Ni kutoka Mahakama Kuu iliyopo jijini Dar es Salaam katika kesi namba 103 mkwaju mwaka 2018 ni kesi ya mauaji inayomkabili mke wa aliyekuwa mfanyabiashara marehemu bilionea Erasto Msuya Miriam Mrita na mfanyabiashara Revocatus Muyella, ambapo hii leo shahidi upande wa mashtaka Mwanaisha Hassan ambaye ni jirani na nyumba aliyokuwa akiishi marehemu Aneth Msuya huko Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo shahidi huyo ameieleza mahakama kuwa anakumbuka mnamo Mei 26 mwaka 2016 akiwa nyumbani kwao Kibada Kigamboni majira ya saa 1:30 asubuhi alifuatwa na mtoto wa marehemu Aneth Msuya anayefahamika kwa jina la Alan akimweleza kuwa waende kwao kumwangalia mama yake kwani hamuoni ndani. Kauli ya shahidi huyo imetokana na wakili wa upande wa mashtaka Gloria Mwenda aliyekuwa akimwongoza kutoa ushahidi wake, ambapo alimuuliza shahidi huyo kuwa anakumbuka nini siku hiyo baada ya kufuatwa na mtoto Alan juu ya kwenda kwao. Katika majibu yake shahidi huyo ameieleza mahakama kuwa baada ya kupewa taarifa hiyo na mtoto huyo waliongozana hadi ndani ya nyumba ya marehemu Aneth, na baada ya kufika ndani mtoto akamwambia mama yake amelala na haamki. Ndipo akaingia kwenye chumba hicho cha marehemu na kukuta mwili wa marehemu ukiwa mtupu na damu zikiwa zimevujia sehemu ya shingoni, huku sehemu ya usoni ikiwa imefungwa kitambaa. Na baada ya kuona hivyo alishtuka na kuamua kwenda kwa majirani ambao walikuwepo karibu, akiwemo mama lishe, na kuwaeleza kuhusiana na tukio hilo. Shahidi Mwanaisha akaiambia mahakama kuwa baada ya hapo yeye aliamua kuondoka na hakujua kilichoendelea, kwani tayari polisi walikuwa wakiendelea na tukio hilo. Baada ya kujibu maswali ya upande wa mashtaka, ikawa sasa ni upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala anayemtetea mshtakiwa Miriam Mrita. Wakili Kibatala katika swali lake la kwanza amemuuliza Mwanaisha kuwa mtoto Alan alikuwa akiishi na nani katika nyumba ya marehemu, na shahidi huyo akadai kuwa mtoto Alan alikuwa akiishi na mama yake mzazi. Kibatala akamuuliza shahidi kuwa anakumbuka nini siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 5 mwaka 2016, ambapo shahidi huyo akaeleza kuwa anakumbuka siku hiyo alikuwa nyumbani na asubuhi majira ya saa 1:45 alifuatwa na mtoto Alan akimweleza kuwa mama yake hamuoni ndani, na ndipo alipoongozana na mtoto huyo hadi nyumbani kwao, lakini kabla ya kufika alikuta geti likiwa wazi, na ndipo alipobisha hodi na mtoto Alan akamshika mkono na kuingia ndani. Na baada ya kufika ndani, mtoto Alan alimuingiza katika chumba cha mama yake, ndipo alimkuta akiwa amelala chini akiwa mtupu, huku damu zikiwa zimevujia sehemu ya shingoni, na ndipo alipoondoka kwenda nje kwa ajili ya kuomba msaada. Wakili Kibatala akaendelea kumuuliza shahidi kuwa anakumbuka aliandika maelezo juu ya kushuhudia tukio hilo, na shahidi akadai kuwa ni kweli aliandika. Kibatala akamuuliza shahidi kuwa haoni muda aliokuwa akiueleza kuwa alifuatwa na mtoto Alan ni muda tofauti na ule ambao aliuandika kwenye kielelezo kwa mara ya kwanza, ambapo shahidi huyo akadai hakumbuki. Aidha, wakili Kibatala akaendelea kumuuliza shahidi kama akionyeshwa kielelezo alichokiandika polisi anaweza kukitambua, na shahidi huyo akadai kuwa anaweza kukitambua kwani aliandika mwenyewe, na ndipo wakili Kibatala akaiomba mahakama impatie kielelezo hicho ili aweze kukitambua, ambapo shahidi Mwanaisha alikitambua na mahakama imekipokea kama kielelezo katika kesi hiyo. Pia swali lingine ambalo wakili Kibatala alimuuliza shahidi ni kuhusiana na mwili wa marehemu kukutwa katika chumba cha watoto, ambapo shahidi akadai kuwa hafahamu kama chumba hicho kilikuwa cha watoto. Swali lingine ambalo Kibatala alimuuliza shahidi ni kuhusu kama shahidi huyo aliweza kuona kielelezo cha nguo ya ndani na kisu, ambapo shahidi Mwanaisha amekana kuviona, huku shahidi wa pili upande huo huo wa mashtaka, kamanda wa polisi kitengo cha upelelezi kituo cha polisi Kigamboni wa wakati huo SSP Richard Mwaisemba, ambaye hivi sasa ni mkuu wa kituo cha polisi Mkalama mkoani Singida, ambaye yeye katika utetezi wake aliiambia mahakama kuwa yeye ndiye alikuwa akiongoza upelelezi wa tukio hilo la mauaji ya Aneth Msuya, na kwa mara ya kwanza alishuhudia kielelezo cha nguo ya ndani na kisu chumbani ulipokuwa mwili wa marehemu na hakuvigusa kutokana na wenye mamlaka kuvichukua vielelezo hivyo katika kitengo cha wataalam kwa ajili ya kuvifanyia uchunguzi zaidi wa kitaalam. Katika kesi hiyo, washtakiwa wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 103 mkwaju 2018 wakidaiwa kumuua kwa kukusudia Aneth Msuya, dada wa marehemu bilionea Erasto Msuya, Mei 25 mwaka 2016 maeneo ya Kibada Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, kwa yote yanayoendelea juu ya kesi hii namba 103 mkwaju 2018, endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.